Naitwa Mr. Amani Salum. Mimi ni afisa mahusiano wa umma kutoka kituo hiki cha Iran cha utamaduni cha ubalozi wa Iran hapa Tanzania. Tuna vitu hapa kwenye hii board na natamani kuweza kufanyia description au demonstration nikiwa kama tutor nahitaji kueleza maelezo ya ziada kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanashindwa kuelewa tamaduni za Kiiran au Wairani ni watu gani na vitu vipi vinawatambulisha kwa upekee kama wao ni Wairani. Kwa nitaanza kwa kueleza hivi vitabu. Tuna vitabu mbalimbali ambavyo vimetoka Iran ambavyo vinaonyesha facts and figures, nikimaanisha vinathibitisha vitu vingi ambavyo viko Iran tofauti na propaganda ambazo zipo katika mitandao ya watu wa magharibi. Hiki ni kitabu kinaitwa Christ in the Night of Glory ambacho kinathibitisha kwamba Iran sawa ni Islamic Republic, lakini haimaanishi kwamba Iran hamna makanisa au hamna dini nyingine. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo au ni dini tofauti, umeenda Iran, utaenda kuswali wapi au utaenda kupractice dini yako wapi? Iran, just to tell you, Iran ina makanisa mengi kuliko hata hapa Tanzania. Yani idadi ya makanisa ya hapa Tanzania Iran inayo mengi zaidi, kumaanisha kwamba 100% Iran ina freedom of expression and religious practices. Kwa hiyo haya ni hizi, hiki ni kitabu ambacho kinaonyesha picha mbalimbali za aliyekuwa kiongozi wa dini Ayatollah Khamenei akikutana na viongozi mbalimbali wa dini tofauti tofauti, ikiwemo mapop, mabishops na watu wenye madhehebu tofauti wakizungumza juu ya amani. Na hizi picha zinaonyesha makanisa mbalimbali, miji mbalimbali ikiwemo Tehran, Isfahan, Qom, Shiraz na baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba ukiwa no matter unatokea katika dhehebu gani, Iran still ni sehemu sahihi ya wewe kwenda kukaa au kujifunza au kusoma bila kuwa hindered au bila kuwa humiliated kwa namna yoyote ile. Kwa hii pia inawapa fursa wanafunzi na vijana mbalimbali ambao wanatamani kwenda kupata scholarship Iran kwamba hatuendi kupreach Iran ushia wala udini. Iran unaenda kusoma na utaenda kupractice dini yako bila hindrance ya aina yoyote ile. Lakini ukiangalia katikati hapa kuna hizi dress codes za wasichana au wanawake wa Kiiran. Kwa hiyo technically hizi ni traditional women dresses ambazo naziona ni mavazi ya heshima sana ambayo wanavaa wanawake wengi sana wa Kiirani. Sasa kitamaduni, haya ndiyo maadili ya mavazi ya wanawake wa Kiirani. Wanafunika nywele zao, wanavaa hijabu na mitandao, amini mitandio, wanavaa nguo ndefu sana na zinaonekana na dhahiri kwamba zimetengenezwa na watu wao wa Kiirani. Sasa unaweza ukatazama ethical standards au moral standards za mavazi yao yanaweza pia kuwashape watoto ambao wanakuwa katika jamii zao wawe pia katika maadili hayo hayo. Kwa hiyo traditionally haya ndiyo mavazi yanayovaa wanawake wa Kiirani, lakini haimaanishi kwamba ukienda kufanya tourism Iran au ukienda kusoma Iran utalazimishwa uvae hivi. Hapana, huu ni utamaduni wa Iran. Wa Iran ndio wanafanya hivi, lakini wewe unaruhusiwa kwenda kuvaa vyovyote unavyovaa isipokuwa tu usiharibu taharuki au usiharibu tamaduni za watu au usikere watu kwa mavazi yako, maana mavazi yao kidogo yawe ya heshima, lakini sio lazima yawe kama haya ya Kiirani. Sasa juu zaidi tunaona kuna vitabu mbalimbali vikiwemo vitabu ambavyo vinaonyesha sanaa ya uchoraji wa vitu mbalimbali. Wairani wako vizuri sana kwenye kuchora, si kuchora tu, bali kuchora picha ambazo zina maana na zina maadili mengi sana. Kwa mfano, hiki ni kitabu cha mtu anaitwa Mahmoud Farshchian. Ni painter mkubwa sana katika historia ya Iran, ni contemporary painter ambaye alikuja na aina yake ya kupaka rangi picha mbalimbali ambayo ina maana kubwa sana katika jamii zetu zote duniani. Kwa mfano, kuna hii picha hapa. Hizi picha zinaitwa Farshchian. Maanake zimetoka kwenye kitu kinaitwa miniatures. Miniatures ni kwamba kuna kitu kimetokana na particles ndogo sana. Sasa hii ni picha, unaona kuna mdada hapa yupo ananusa maua, na maajabu ya hii aina ya picha ni kwamba michoro hii imetengenezwa kwa aina ya kitofauti sana, kuonyesha kwamba unavyoendelea kutazama hii picha Unazidi kupata content nyingi zinakuja katika akilini mwako. Kwa mfano, ukiangalia kile pop kwa mara ya kwanza unaona ni mdada au ni mama ananusa maua, lakini ukiendelea ku concentrate unaona kama kuna ndege huku juu, kuna maua mengine kama kuna bahari na whatsoever. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba in the general view unaweza ukaona kitu kwa uhalisia wa general, lakini the more unaendelea kukitazama unapata content nyingi zaidi. Kwa hiyo hii michoro inaitwa Fashion na ni michoro mingi ambayo imetengenezwa na mtu mmoja tu. Kwa hiyo inaonyesha sanaa katika ile sanaa ya uchoraji kwamba hii pia ina inspire wachoraji wengi wa Afrika na ambao si wa Afrika, duniani kote, kwamba tujifunze namna mbalimbali za kuchora. Kuna watu ambao wamechora tayari wana aina zao, lakini unaweza ukakaa ukaiveza aina yako na ikawa na role kubwa katika jamii. Huyu ni Mahmoud Fashion na ana picha nyingi sana ambazo zinaonyesha upekee wa uchoraji wake. Naam. Pia kuna vitabu vingi sana vya ushairi. Wairani wako bora sana katika sekta ya ushairi. Nikizungumzia ushairi ni kitu ambacho kinaeleweka kwa Watanzania wengi na ambao si Watanzania. The art of poetry or the art of poems. Hiki ni kitu ambacho kwa Wairani ni kikubwa sana na amna industry inaheshimika sana kama poetry industry. Tuna washairi wakubwa sana Iran, nitawataja wachache. Kuna Saadi, kuna Shirazi, kuna Maulana, kuna Firdaus na wengineo, na hawa wamekuwa depicted katika kazi ya sanaa kwa sababu wana role kubwa sana katika jamii. Wanashairi hawa kutoka Iran wamekuwa wakizungumza sana juu ya haki za binadamu wote, si tu wa Iran bali binadamu wote kokote kwa wanakopatikana. Wamekuwa wakizungumza juu ya masuala ya usawa, kupendana, nchi kwa ubora, maadili na vitu vinginevyo. Na ndiyo maana kwa sababu ushairi unaweza kutumika kwa ajili ya kuweza kushape zile characters za vijana na watu wote, then na ndio maana inakuwa honored sana wa Iran. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni peculiar kwa Iran. Namna anavyoheshimika mwanasiasa hapa Tanzania akipita na msafara, basi kwa Iran ndivyo hivyo pia anavyoheshimika mwanashairi ambaye ana role katika jamii, anapewa hadhi na anapewa ana kama mwanasiasa wa hapa Tanzania na sehemu nyingine huko duniani. Upande wangu wa kushoto tuna hizi sanaa za mikono zinaitwa handicrafts na zipo za rangi mbalimbali na za namna mbalimbali. Hii ni moja ya aspects ambayo inaonyesha upekee wa Iran. Hizi ni handicrafts ambazo zinatengenezwa na Wairan, na kwa jina technically za aina hii zinaitwa minakhari. Minakhari kwa kumaanisha kwamba hii ni aina ya sanaa ya mikono ambayo imetengenezwa kwa metali nyepesi, lakini pia inakuwa na rangi za blue na light blue, ambayo rangi hii ina maana pia. Kwa nini wamepaka rangi hii? Unaweza ukatazama wana maana yao, na maana kubwa ni kwamba wametumia rangi hii kuweza kudepict resources ambazo zipo katika maji au zipo katika ardhi ya chini, ambao miamba yao na madini mengi ambayo yanafanana rangi hii ndio inatumika kuelezea upekee wa malighafi yao. Kwa hiyo hii ni minakhari kwa jina lake, lakini kuna aina nyingine inaitwa khulamzani. Hii ni khulamzani. Sasa hii ni metali ngumu tofauti na ile ya kwanza ile nyepesi. Hii ni metali ngumu, lakini namna inavyotengenezwa pia inakuwa melted na copper, lakini baadaye inatengenezwa kwa maua kwa msumali wa meto na nyundo ya meto. Ni mtu anagonga gonga na hatimaye inakuja kutengeneza art ya maua mbalimbali. Maua haya ndiyo ambayo wanayatumia katika kuweza kuboresha au kuweza kutengeneza majengo yao. Maua haya pia yanatumika katika frame za vitabu vyao ndani, lakini pia katika kitabu cha dini cha Qur'an. Ukiangalia kuna frame nzuri sana ambazo zimetengenezwa kwa maua ya aina hii. Na kwa nini ina rangi kama ya silver? Rangi hii inatumika pia kuweza kueleza madini yao ambayo wana extract katika udongo katika nchi yao, na ndio maana ipo katika rangi hii. Si tu rangi hii, bali kuna rangi nyingine ya udongo. Hii pia ni kholamzani ambayo ina rangi ya udongo ambayo inatumika kueleza asili yao ya madini ya udongo na miamba mbalimbali kwa chini. Kwa hii ukiangalia inaeleza upekee wa Iran. Ukiangalia katika hii handicrafts unaona kuna vitu mbalimbali, inaonyesha namna wafalme wa zamani walivyokuwa wanaishi na watu, walivyokuwa na uhusiano mzuri na watu mbalimbali maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni